Babu alinichukua mimi kama ndo mtoto wake wa mwisho, kanilea, kanipitisha njia nzuri za kumjua Mungu. Kwa hiyo baada ya kufa kwake niliona kuwa nimepoteza kitu muhimu sana katika maisha yangu. Kuna hali ambayo nilikuwa najisikia tofauti. Yaani kwa mfano nikiingia kanisani, waimbaji wakianza kuimba, yani nasikia hata machozi yananitoka.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo Chocho Brown wa Kishua. E bana, ndo anasababisha mambo yetu yanakaa vizuri. Hivyo basi tumeona kwamba tuweze kusogezea kijana wetu ambaye anakwenda kwa jina la Puru, lakini atajitambulisha mwenyewe kwa sababu ndio jina ambalo mimi nalijua hilo. Labda kuna jina lingine ambalo linafahamika hapo nyuma. Hivyo basi ngoja tuweze kusogeza mic ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na kitu ambacho huwa anakifanya siku zote kwenye uimbaji wa nyimbo za gospel. Ni kitu gani ambacho anatuandalia sasa hivi ambacho tunatakiwa kukipokea kwa mikono miwili. Hivyo basi kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hivyo nisogeze mic yangu ili kuweza kupiga naye story kuanzia mwanzo mwisho. Bana, mambo mzima, endeleaje na
Safi kabisa. Tunamshukuru Mungu.
familia huko unapotoka?
Familia haijambo.
Hivyo una mke na watoto wangapi?
Mimi nina mke na watoto wawili.
Watoto wawili.
Yeah.
Wanakuitaga nani?
Majina yangu kamili naitwa Isa Sumaili. Ila jina la kazi ndo kama hilo ulilosema hapo, Porous.
Porous.
Yeah.
Hilo la Porous ndo jina la kazi.
Kabisa.
Ya, tungependa kujua kazi yako ambayo huwa unajishughulisha nayo ni kazi gani?
Yeah, mimi kazi yangu kubwa ni gospel.
Nyimbo za gospel.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hakuna kazi nyingine ambayo huwa unajishughulisha nayo ukaona kwamba niweze kujiingiza kwenye mambo ya gospel tu?
Yapo maana mtu huwezi ukategemea kazi moja, hapana. Zipo za hapa na pale. Yeah, ila background yangu ni gospel.
Na ulianza kuimba gospel ukiwa na miaka mingapi na kitu gani ambacho kilikushawishi hadi kuingia kwenye kuimba nyimbo za gospel?
Ya, haijawa muda mrefu, kwa sasa hivi nahesabu ni miaka miwili tu, ila nilipoanza palikuwa pengine kabisa, tofauti na gospel.
Sasa ikiwa upo mtaani, hakuna kitu ambacho labda ushawahi kukisikia kwamba wanakwambia wewe bana Puru huwezi mambo ya kuimba nyimbo za gospel, labda ungekuwa unaimba nyimbo za bongo?
Hamna, sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Na unaweza ukatuambia nini kuhusiana na maisha yako kwanza ya hapo awali?
Maisha yangu nilikuwa mtu simple tu ambaye naingia kanisani natoka, lakini kuna kipindi, kuna hali ambayo nilikuwa najisikia tofauti. Yaani kwa mfano nikiingia kanisani, waimbaji wakianza kuimba, yani nasikia hata machozi yananitoka. Yaani nilikuwa natamani sana. Sasa hata nilipokwenda kujiunga na kundi la uimbaji, nilikuwa bado mchanga, yani nilikuwa sijui chochote kabisa. Ila umo umo Mungu akasaidia, ingawa si mkongwe sana ya, kwa sababu hata kwenye kundi hili mimi si mwimbaji, hapana. Mimi nashindikiza tu, ila nakaa kama kiongozi ambaye naiongoza kundi. Ila kwa masuala ya uimbaji ni kujaribu tu, lakini si mkali sana.
Sasa kwenye kundi yako ya Gospel Miracle, wewe pale huwa unamkubali mtu gani ambao ukiambiwa kwamba huyo hapa anakuwaga juu sana juu yangu?
Wote ni wakali na wote nawakubali, ndio maana nipo nao. Yeah.
Hivi hakujawa siku ambao unafikiria labda kujitenga tu ukaanza kuimba wewe peke yako, au ni ngumu?
Bado sijapanga kabisa. Maana kinachomsababishia mtu ajitenge kwanza anakuwa ni magomvi, lakini hayo hayapo. Lakini pia mtu unaweza ukajitenga hivyo endapo management ya kukutoa sehemu ulipo na kwenda sehemu nyingine, je, ipo? Na hata kama ikiwepo, mimi sijaona umuhimu wa mimi kujitenga na Gospel Miracle. Hapana.
Sasa hivi tumeona kwamba mmeweza kumtambulisha CEO mpya. Je, mtaendelea naye huyo huyo ndo atakuwa ndo milele, aidha mtabadilisha hata hapo pengine mbele, yani kama baada ya mwaka mmoja tena utabadilisha mwingine?
Inategemea, lakini bado ni huyu huyu. Ya, kwa hiyo kuhusu mabadiliko au nini sijajua.
CEO wenu anapatikana wapi na anaitwa nani?
CEO wetu anaitwa Lomas, anapatikana Bede pale. Yeah.
Ndo msimamizi. Na mlianza kuwa naye kuanzia mwaka gani hadi kufikia sasa hivi ni miezi mingapi au miaka mingapi?
Ya, yeye bado hajawa mkongwe, maana mwezi uliopita hapa tu ndo tulimtambulisha. Kwa hiyo bado hajawa na muda.
Hivyo ukishafika nyumbani pale huwa unakutana na changamoto gani kwa mke wako, labda ukiwa amekuona na mabinti wengine?
Anachukulia kawaida kwa sababu hii ni kazi na ni mtu ambaye ananiamini.
Anaga wivu?
Amna. Ananiamini bana. Kabisa.
Basi neno moja kwake mke wako.
Anampenda sana.
Nampenda sana.
Kabisa.
Na anaitwa nani?
Anaitwa Rehema.
Ulimuoa mwaka gani?
Mwaka 2021.
Na mtoto wako anaitwa nani?
Angel.
Ndio huyo mmoja.
Amna, na wawili. Mwingine anaitwa Mary.
Mwingine. Na hao wa Mary, najua sasa hivi tunakuwa tunapana majina ambao watu wapo huko Ulaya. Tungependa kujua jina ambalo uliweza kumpa huyo Mary, ndo dada yako ambayo yupo huko, aidha yupo huko kambi.
Ya kwanza, jina la kwanza la mtoto wangu hilo la Angel ni bibi yake. Ni jina la mama yangu. Na hilo la pili la Mary ni rafiki yangu. Na yuko hapa hapa.
Kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukampa jina la mama huyo mtoto wako?
Yani nimenishawishi tu hivyo nimpe jina la mama yangu.
Maana sasa hivi vijana wengi tunakuwa tunaangalia yule ambaye anakusaidia ndo unaweza ukampa jina. Ikiwa kwamba yupo Ulaya, ndo unaweza ukaangalia yupi ambaye ananisaidiaga sana, ngoja niweze kumpa huyu huyu ambaye ananisaidiaga jina.
Bro, katika msaada kwanza mama yangu ni mtu ambaye amenisaidia sana kwa sababu kanizaa, kanilea. Ya, kwa hiyo mimi sina chochote kile cha kumlipa. Yeah.
Basi uweze kuwashauri kwa wale ambao hawajapatia watoto wao majina ya mama zao.
Ni washauri tu waweze kuwapanga mama zao kwa sababu huyo ndo mtu wa kwanza ambaye amekusaidia kufika hapo ulipo. Ya, maana bila yeye usingefika hapo ulipo. Yeye ndo msaada wa kwanza. Yaani watu wote wanaweza wakakusaidia, hiyo haijawa shida, lakini mama yako kwanza. Yeah.
Hivi katika kuishi kwako sisi vijana, hakuna kitu ambacho labda kishawahi kukutokea ambacho hutokaa ukisahau katika maisha yako?
Msijaelewa, rudia.
Yaani kitu ambacho ishawahi kukupitia, aidha kishawahi kukutokea ambacho hutokaa ukakisahau katika maisha yako yote.
Changamoto kwa zinakuwa ni nyingi, lakini no comment.
Eti no comment. Unajua bana, katika kuishi unakutana na changamoto nyingi sana. Mimi nikikuhadisia kidogo ya historia ya maisha yangu, I say utatamani kudondosha hata machozi. Kwa hiyo basi hata na wewe kwa kidogo ungependa kutuambia nini? Yaani kutuhadisia kidogo, hata kidogo tu, dakika moja. Bana, mimi nilizaliwa hivi kwenye familia hivi, unaona, nikawa nimepitia changamoto kama hizi. Kwa hiyo kwa kweli sitokisahau hicho kitu. Na ni kama ushuhuda ambao unautoa.
Ya, mimi kuna tukio moja tu la kufariki kwa babu yangu mzaa baba. Ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia sana kwa mambo mengi. Na katika ukuaji wangu sijakuwa kwenye mikono ya baba na mama. Hapana. Nilikaa na babu na bibi, na hata kuhusu ada za shule alikuwa ni babu. Ya, baba alikuwa yupo, lakini babu alinichukua mimi kama ndo mtoto wake wa mwisho. Kanilea, kanipitisha njia nzuri za kumjua Mungu, Kwa hiyo baada ya kufa kwake niliona kuwa nimepoteza kitu muhimu sana katika maisha yangu. Yeah.
Pole sana.
Na ndio hivyo.
Na utamkumbuka kwa lipi babu yako?
Babu ni mengi tu, kwa sababu kitu ambacho waga nakiomba kwa Mungu ni bibi ambaye ni mke wake, bado azidi kumuweka, yani Mungu amuweke kwanza aishi, ili yale malipo ambayo ningemlipa mme wake ni alipe kwake yeye kama mke wake.
Bibi yupo.
Yupo.
Na kitu gani ambacho ushawahi kumfanyia kwanza, ambacho labda ungependa kukitoa kukuambia watu bana, nishawahi kumfanyia bibi kitu kama hichi ambacho hata japokuwa sitomaliza malipo yote, lakini nishawahi kumfanyaga kitu kama hichi?
Bro, ni vingi, maana yeye anaishi DRC na kila nikienda lazima nifanye chochote.
Kama kitu gani
Kwa hiyo mengine ni siri ya familia, maana sio kila kitu cha kuweka public, hamna.
bana? Sasa kwa nini uliniambia kwamba babu yako ashafariki wakati ni siri yako?
Sababu umetaka hivyo, maana nimekwambia no comment, lakini ukataka nizungumzia chache.
Maana nimetaka sasa
Hayo mengine ni siri yangu.
ningependa sasa nijue kitu gani ambacho japo nakuingilia lakini sio vibaya kwa sababu tunapiga stories za kawaida. Kwa hiyo basi ningependa kujua kitu gani ambacho ushawahi kumfanyia bibi hadi basi atakuwa nakumbuka kumbuka hichi kitu fulani ndo amenifanyia.
Kwanza uwepo wangu kwake ni muhimu sana kwake. Yeah. Kwa hilo tu linatosha.
Hilo tu linatosha.
Kila akiniona waga na furaha sana kuliko hata zawadi niliyompelekea.
Kwa nini sasa mtu ambaye unatamani au huo unamsaidia muda wote yupo mbali na wewe?
Yeah, maisha ndo anavyosema.
Sio maisha yanavyosema. Ukisema kwamba bana mimi nahitaji kumuita bibi, unajua ni ule ni mke wako. Kwa hiyo unaweza kumweka hapo mke wangu wa pili niwe namuona, aza yeye ndo wa kwanza.
Inawezekana, lakini pale alipo na kila mara waga naenda kumuona, hilo linatosha. Sio lazima tukae pamoja.
Asante sana. Basi neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama na wanakufuatiliaje na kitu gani ambacho unataka kukifanya siku hizi karibuni?
Yeah, mimi kwanza namshukuru Mungu na niwashukuru mashabiki wote wa Gospel Miracle. Tunawapenda. Na hata siku hizi mitaani wanatuliza baada ya ile ngoma hatujaona tena. Lakini tu niweze kuwaambia kwamba bado kuna mzigo, bado upo kwenye box. Hivi soon tu tunauachia kabisa.
Fungulia. Tungependa kupata hata kionjo kidogo kwenye huo wimbo ambao labda unataka
Sio wimbo mmoja, ni kama EP kabisa.
IP. Basi hata kidogo kwa nyimbo zozote zile ambazo ushawahi kuziimba ungeweza kutuimbia kidogo ili tuweze kupata hata vionjo kutoka kwako.
Mimi nilikwambia si mwimbaji bora. Hamna.
Hiyo hiyo sauti ambayo utaitumia kwangu itakuwa nzuri.
Kweli. Umenipa wakati mgumu.
Sio wakati mgumu, unajua wewe ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na unatokea Gospel Miracle. Ni kitu ambacho nimependa sana kwa sababu ni waimbaji ambao ni wazuri na wana focus kwenye kazi zao. Hivyo basi kwa yoyote yule ambaye anawafuatilia basi angependa kusikia hata sauti yako. Kwa kweli sauti kama hii hapa kwenye lile kundi inatisha.
Okay, poa, haina shida, nitajaribu.
Asante sana.
Nabembelezwa na Yesu wangu, Baba ni Yesu we. Nabembelezwa na Yesu wangu, na hapa katu sitomwacha.
Wacha bana, mimi nakubali sana kazi yenu. Unajua huo wimbo bana umenikumbusha kitu fulani hivi. Tulikuwa na binti mmoja ambaye anaitwa Trifoza, tukamuita ofisini, afu akawa ameimba huo wimbo, afu ukawa umenishawishi hadi natamani niendelee tena. Uweze kunipa kidogo tena? I say ule Trifoza huwa mnampa nafasi ya ngapi kwenye kuimba nyimbo kwenye lebo yenu ile ya Gospel Miracle?
Bro, waimbaji wote wapo sawa kwenye Miracle. Kwa hiyo ukisema kwamba nimtaje mwimbaji fulani nampa nafasi fulani, hapo utakuwa umeniletea vurugu kwenye kundi.
Hawakubali.
Yeah.
Unajua hata na wewe Kuna kikosi ukiambia kwamba panga kikosi cha timu hii hapa. Sasa ningependa kujua hata watu watatu ambao huwa unawakubali sana, unatamani kujifunza kitu kutoka kwao.
Kwenye Miracle au kwenye kundi zingine?
Twende kwanza kwenye kundi zingine.
Kwa waimbaji ambao nawakubali, kuna Ivete, kuna Fistoa Chumbo, lakini pia kuna Amis Nondo Mudimbe.
James Mwene.
Yupo pia namkubali. Ni wengi sasa ukiniambia nitaje ni wengi. James pia namkubali kwa sababu ni mwalimu wangu.
Ndio, sawa. Hao wote bana umewataja, ningependa sasa kujua kwenye kundi yenu.
Wote wapo vizuri.
Wote hapo vizuri. Wawili sasa watatu.
Wote wapo vizuri.
Bana, nimependa sana kwa sababu nimepiga na wewe story kuhusiana na kazi yako na ikawa kuna vitu ambavyo nimejifunza. Unajua kwamba tukiwa tunakutana hivi tunakuwa tunajua vitu vingi sana kupitia nyie. Basi neno moja kwa Sadi TV.
Sadi TV naipenda sana na Mungu awabariki. Nahisi mtafika mbali kwa sababu mnajituma, mnajuhudi. Naipenda sana Sadi TV.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, nyuma ya kamera yupo Chocho Brown wa Kishua. Huyo bwana bana huwa namkubali sana. Asante sana. Bana, Bunga Lolacha popote ulipo, dondosha komenti yako hapo, maana huwa hatukusahau bana, kwa sababu huwa wanatufanyia vitu ambavyo huwa vinatujenga hapo Sadi TV. Hivyo basi tuweze kukutana kwenye kipindi kijacho. Chao chao. Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.